Yes, wa ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana mtazamaji wa Mashi TV. Hapa tunakutana kila siku, kila wakati, kila siku za juma, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kubwa zaidi tunakutana hapa tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo kuhusiana na soka la Tanzania, lakini pia na soka ama habari zinazotrendi nje ya soka la Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo tupo maeneo ya Chamazi Magengeni ambapo tumekuja kumtembelea shabiki kindakindaki wa Young Africans almaarufu kama Nyumba Yanga. Tutakuzungumza mengi zaidi ya kimichezo na tunavyojua mpaka hivi sasa ligi kuu inakwenda kusimama kwa takriban wiki mbili ili kupisha ile ratiba ya kalenda ya FIFA kwa maana katika michuano ya kimataifa. Tutakuzungumza mengi zaidi hasa katika timu yao Young Africans, lakini pia tutagusia mengi zaidi kwenye swala zima la watani kwa sababu Simba na Yanga wenyewe wanasema hainogi. Bana mzee Nyumba Yanga, kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, vipi?
Shwari, unaona kama umepoa.
Ah, unajua asubuhi shekhe wangu tena huu.
Naona hapo kifuani Yanga 49 hiyo.
Ya, na Ya.
Sawa. Sasa hivi ligi
Labda moja kujazia hapa katika 49. Katika nchi hii hakuna timu yoyote iliyofikia mara 49 kukosa kufungwa zaidi ya Yanga peke yake. Ndio maana tunatamba naye na tutaendelea kutamba naye na historia tutaendelea kuwa nayo mpaka atatokea mwingine atakuwa naye kama hivi mara 49 hajawahi kufungwa. Yeah.
Hapo hapo sasa. Umesema nimekusikia vizuri. Mpaka hivi sasa mechi ya mwisho Young Africans mmecheza na Geita Gold mkapata ushindi wa magoli 2. Na sasa hivi kama ulivyosema hakuna timu yote itakayotokea tena Tanzania. Simba sasa hivi wenzenu wanaongoza wakisema kwamba takriban mechi kadhaa ambazo zimepita mpaka hivi sasa hawajaweza kufungwa. Nyie mko nafasi ya tatu mkiwa na alama 12. Pengine unaliona vipi? Unazungumza wanasema wao ndo sasa hivi yani ndo wameanza pira kokoto.
Ah, sawa, kutokana na ongoza ligi mwache ajifariji kutokana na nafasi ambayo alikuwa nayo. Kwa wakati tulikuwepo nao mpaka wiki mbili zinazokuja zote ni kweli ni Simba anaongoza ligi. Kwa hiyo mwache ajinafafai, ajimalize. Ni kweli ni wakati wake wa kuongoza ligi. Kwa hiyo wache wana nafasi yao. Unajua kila kitu inayo kwa nafasi. Kwa muda huo nafasi yao kwa kuongoza ligi, ila mimi naamini ligi kishaanza turudi wenyewe kileleni. Ligi bado mbichi. Ndio tuna mechi nene ya bado ligi mbichi. Bado ligi mbichi. Basi inshallah kwa muda huu waache waongoze wa kwa ligi. Ya waache wafurahi.
Sawa, tukisalia hapo hapo pengine tutazame sasa kwa sababu tutazungumza mengi zaidi lakini naomba tuanzie kwenye top scorer ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa eka mpaka hivi sasa unadhani nani ambaye atashinda hivi hii vita mpaka msimu utakapomalizika? Kwa sababu kwenye top scorer hapa Jean Baleke bado amesimama, Faisal na magoli 4, Pacome Zouzoua goli lake la tatu ametimiza goli tatu kwenye mechi ya Geita Gold, huku Aziz Ki magoli 3, Max Nzengeli magoli 3, Mateo Anthony. Tukitazama sasa Young Africans imeingiza wachezaji watatu, pengine hii vita itaishaje?
Ila kwanza uelewe kitu kimoja kwanza. Hao wenzetu wote wameingiza kasoro Azamu ndo hapo nimeona naye kaingiza kiungo Mmoja lakini ni kiungo vile vile.
mmoja tu.
Hao wenzetu wote ni watu wao temegezi wao ni wa mbele. Ushanielewa? Sisi tumeingiza viungo ndio ujue kama ni sisi yani sisi timu yetu au tumegee mtu mmoja. Umeelewa? Sisi tunamtemegea mtu mmoja labda tuseme klabu bingwa, na maana mpaka sasa hivi klabu bingwa kwa magoli kwenye nchi mpaka sasa hivi kuzunga timu ambayo anaongoza ni nani kimagoli klabu bingwa ni Mzize. Ushanielewa? Kwa hiyo sinaangalia sana kule kuliko hata hapa. Hapa ndio maana sisi tumwongea kila mmoja apate nafasi. Ndio maana hapa anaongoza Pacome, anafuata Ziki, alafu anakuja Max. Umeelewa? Hao wote ni viungo ujue, viungo washambuliaji.